Mheshimiwa Kiswaga kule Msekwa atafuatiwa na Mheshimiwa Jitu Soni na Mheshimiwa Salma Kikwete ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kwanza naomba nipongeze serikali kwa kazi kubwa inayoendelea kufanya, Wizara ya Kilimo yenyewe, waziri, manaibu waziri pamoja na makatibu, katibu mkuu na wasaidizi wake. Kazi kubwa ambayo umeanza kuiboresha kilimo tunaiona wa Tanzania. Yako mambo madogo ambayo tunaweza kushauri Mheshimiwa Spika, ambayo kimsingi wizara wakati mwingine inaweza kuwa inatoa miongozo ambayo kimsingi haijaifanyia utafiti wa kutosha. Mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, wizara imetoa mwongozo wa namna mazao ya mikunde yatakavyonunuliwa kwenye ushirika, kwamba mwananchi wa kawaida apeleke kwenye ushirika akauze, alafu baadaye ushirika upeleke kwenye mnada. Mheshimiwa Spika, kimsingi nature ya mazao haya kwetu Magu, mfano wakulima wanakuwa na kilo 20, kilo 30, akizidi sana kilo 40. Anapokwenda kuuza anakwenda kuuza akiwa na shida, labda akasage, akanunue dawa, akafanya matumizi madogo madogo. Sasa unapomwelekeza kwenda kuuza kwenye ushirika, Mheshimiwa Spika, alafu akopwe, asubiri siku zaidi ya 10 ndo zipelekwe kwenye mnada bila bei ya elekezi, tunamrudisha mkulima huyu kwenye ubwanyenye ambao tumeshatoka huko. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema kwamba hatutaingilia mazao ya wakulima, ina maana sasa nyinyi wizara mmeanza kukiuka agizo la Mheshimiwa Rais. Na wewe pia Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri mliwahi kutamka kwamba hamtaingilia mazao ya wakulima. Mnatengeneza mfumo wa TMX kupeleka kwenye mnada bila bei elekezi. Ushauri wangu Mheshimiwa Spika ni kwamba kama tunaanzisha swala hili tuwezeshe ushirika uwe na fedha, ili anapopeleka mkulima moja kwa moja aweze kulipwa, na akilipwa hawa watu wa ushirika wao wapeleke sasa kwenye soko ili waweze kuuza kwenye mnada. Tutakuwa tumemsaidia mwananchi. Leo huko Magu kuna hali mbaya sana, wakulima wameshindwa kuuza choroko zao na wameshindwa wapeleke wapi, wameweka tu ndani. Hebu tuone namna ya kuweza kuwasaidia. Lakini pia wakati unatoa mwongozo huu Mheshimiwa Waziri, kuna wafanyabiashara waliokuwa wamenunua wana shehena zaidi ya tani 400 ziko ndani hazijauzwa, wamepeleka kwenye mnada, soko likashuka. Soko la kwanza 1200, soko la tatu likafika 980. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara wameingia hasara. Je, serikali tutafidia hizi hasara zinazotokana na miongozo ambayo haina tija? Hebu tujigeuze, tujiulize, je, hizo shehena zingekuwa za kwako Mheshimiwa Waziri ingekuwaje? Au tunapoandaa mwongozo huu na shangazi yupo na bibi yupo, unamwandalia mwongozo wa kwenda kukopwa ni sawa sawa? Naomba tutafakari hili na tubadilishe mwelekeo, hasa Magu. Na nikuombe ikiwezekana Mheshimiwa Waziri au Nape Mheshimiwa Naibu Waziri, twende Magu tukatembelee, tukazungumze na hawa wafanyabiashara pamoja na wakulima, ili tuone namna ya kuweza kuwasaidia na wafurahie serikali yao ya Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya kazi kubwa sana. Serikali imefanya kazi kubwa sana. Na mimi nilikuwa natoa ushauri kabisa, kama itawezekana, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Hakuna sababu ya mwaka huu Mheshimiwa Rais kufanya kampeni kwenye majimbo yetu. Tuko sisi ambao tunaweza kufanya kampeni huko. Yeye akae tu na waandishi wa habari aseme Watanzania nipeni kula, ili tuweze kupunguza gharama ambazo Mheshimiwa Rais anaweza kuzitumia ziweze kwenda kwenye miradi mingine. Mheshimiwa Spika, wewe na wewe umetikiswa sana, lakini pamoja na kutikiswa umesimama imara na sio myumbifu. Tunakupongeza sana. Huwezi kuwa jemedali bila kupigana vita. Umepigana vita, Mheshimiwa Rais amepigana vita, na mambo ambayo yamefanywa na serikali hii Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, ni makubwa. Mheshimiwa Rais amenunua ndege, amenunua reli, ame standard gauge. Kuna mambo mengi. Haya yote ni mambo yaliyokuwa yameshindikana, na huyu tunamuita ni rais wa mambo yaliyokuwa yameshindikana.
Asante sana Mheshimiwa Kiswaga.
Haya mambo Hayajawahi kufanywa duniani. Hata kuamua tu Mheshimiwa Spika kwamba korona hatuwezi kukaa ndani, hili nalo ni jambo la kianaume, lazima Mheshimiwa Rais apongezwe. Nilikuwa naleta ombi kwako Mheshimiwa Spika, kama inawezekana tuweke mapendekezo ya kumpa baba wa pili wa taifa la Tanzania kwa mambo makubwa aliyoyafanya juu ya kazi ya nchi hii.
Asante sana Mheshimiwa Desideri Bonaventura Kiswaga. Nakushukuru sana, asante sana.
Naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana sana, nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Magu, Mheshimiwa Desideri Bonaventura Kiswaga. Hiyo maana yake sasa shughuli inakuja kuanzia Julai, August, September, moto utawaka kila mahali. Unaweza ukaona hiyo ni just introduction to the camp.